K Call Golden Platnumz, jina jipya nimepewa na wanangu wa kitaa. So hata official account yangu ya Instagram utaandika Golden Platnumz bila kuacha nafasi, utaona pale, utaweza kunifollow kupitia jina moja tu, Golden Platnumz. Hiyo ndo official Instagram yangu. Pia unaweza ukafollow page yetu ya Instagram ambayo inaitwa Mbeya Conscious, na yenyewe pia utapata vitu vingi sana pale, utaona kuna mambo mengi sana ambayo tunaendelea kuyaongelea. Lakini kitu kikubwa sana ambacho kilichonileta wiki hii na mpaka nikaamua kuja kuwastua wanangu wa kweli, wanangu wale ambao wanapenda tamthilia nzuri ambazo ni tamthilia hakika zinakuwa zina mvuto kali tena kali sana. Na ninaweza kuongelea tamthilia nzuri, si maanisha kwamba tamthilia za mbele, ni tamthilia za kwetu hapa hapa nyumbani. So tunaweza tukatizama sana tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa kwa sasa ndiyo inayofanya vyema sana kupitia CD, yani inaweza kumaanisha kupitia kopi za CD, DVD, VCD pamoja kwenye chaneli za TV kote huko Maneno ya Kuambiwa imekuwa ikikimbiza sana. Na tukija upande wa YouTube, kiukweli Maneno ya Kuambiwa ndo tamthilia ama naweza nikasema ndo filamu ya kibongo ambayo imeweza kuleta mapinduzi makubwa sana kupitia tasnia ya filamu Tanzania. So Maneno ya Kuambiwa kiukweli naweza nikampongeza Kitare Mkude Simba ambaye aliweza kuandika na akabuni akatumia ubunifu mkubwa sana kupitia tamthilia Maneno ya Kuambiwa. Sana sana ukitizama story jinsi ilivyoandikwa, yani uandishi ulikuwa ni uandishi wa hali ya juu sana, na ni uandishi ambao unahusu maisha yetu sisi wa Tanzania, uandishi ambao unahusu maisha ya kila mtu yani, na unahusu pilika pilika za Mtanzania ambaye yupo katika hali ya chini na ambaye yupo katika hali ya juu. Kwa hiyo naweza nikampa big up kubwa sana Mkude Kitare Simba kwa sababu ameweza kufanya jambo kubwa sana kuweza kuirudisha sanaa yetu imeweza kurejea. Kwa sababu naweza nikaongea hivyo na maanisha ya kwamba filamu nyingi za kibongo huwa katika mtandao wa YouTube huwa inakuwa ni ngumu sana kufika katika trending. Kiukweli hata kuingia namba 50 tu trending huwa inakuwa ni ngumu sana katika filamu zetu za kibongo, lakini Mkude Kitare Simba ameweza kufanya jambo kubwa sana kwa sababu kila inapotoka Maneno ya Kuambiwa lazima ikanyage trending. Tena inakanyaga trending ni kule kule juu, japo angalau hatujaweza kubahatika kufika namba 1, lakini naamini ipo siku tutakamata namba 1, na ndio atakuwa msanii wa kwanza wa filamu Tanzania ambaye atakayekamata namba 1. Na kiukweli ni msanii wa kwanza wa filamu Tanzania ambaye anakamata trending mpaka namba 12, kwa sababu ukitizama Maneno ya Kuambiwa sehemu ya 75 imetoka wiki iliyopita Jumamosi, lakini mpaka leo hii ninavyoongea hapa ndugu yangu iko namba 12 on trending. Maneno ya Kuambiwa episode 75 official video unaweza ukatizama kwa Kitare Mkude Simba. So Kitare Mkude Simba amefanya jambo kubwa sana na tasnia yetu ya filamu imeweza kuendelea na kuwa kubwa sana, kwa sababu kiukweli Maneno ya Kuambiwa haifuatiliwi Tanzania tu, tumeweza kuvunja mipaka mingi. Ukienda kutizama katika comment utaona kuna watu wanatokea sehemu mbalimbali ama pande mbalimbali za dunia kuweza kutizama Maneno ya Kuambiwa. Na Maneno ya Kuambiwa kiukweli katika ushauri wangu ambao ningeweza kumshauri Mkude Simba, sasa angeweza kutumia subtitle, kwa sababu Maneno ya Kuambiwa kiukweli imevunja mpaka mipaka ya nje. Sasa huu ni muda wa kutumia subtitle katika kila episode ambayo itakuwa inarushwa. Kwa kama Mkude Kitare Simba anaweza kaa ananisikia na naamini atanisikia ama ujumbe utamfikia ya kwamba saizi watu wengi sana wanatamani Maneno ya Kuambiwa iwekewe subtitle ya English, kwa sababu watu wanaotizama wengi wanaipenda sana. Sasa kidogo Kiswahili inakuwa ni ngumu kidogo, na najua hiyo itatusaidia sisi tuweze kuifikisha namba 1 kwenye trending Maneno ya Kuambiwa. Na lengo letu kubwa sana sisi ni kuweza kuifikisha Maneno ya Kuambiwa ikiwa ipo sehemu ya namba 1 katika mtandao wa YouTube iweze kufika trending namba 1, na ninaamini ipo siku itafika, kwa sababu Maneno ya Kuambiwa ni tamthilia nzuri sana, ni tamthilia ambayo kiukweli inawavutia watu wengi sana, yani hata wale wasiojua Kiswahili kiukweli huwa wanaifuatilia, na ndio maana nikashauri ya kwamba Maneno ya Kuambiwa basi ingeweza kuwekewa hata subtitle, ili mradi tu watazamaji wake waweze kuongezeka na waweze kuwa wengi ambao watakuwa wanaelewa, kwa sababu wengi wanaipenda kwa kuifuatilia tu, kwa sababu hata Ambacho kinachoongelewa, lakini kinachoendelea mtu lazima atajua. So ninaomba sana kwa Mkude Kitare Simba aweze kuongezea walau hata subtitle tu, ili mradi akae na timu yake ya maeditor waweze kuandika zile script, pia waweze kuziweka katika subtitle. Hiyo nafikiri itakuwa imeeleweka vyema sana. Na maneno ya kuambiwa tunahitaji sana ni lengo letu moja, tuipigie promo. Na chaneli ambazo tunafanya hivi, naweza nikasema chaneli official ambazo zinapiga sana promo, kuna chaneli ambayo moja ni inaitwa Mimi Enoki, unaweza ukaenda uka subscribe pale Mimi Enoki ukakutana na update zote za maneno ya kuambiwa. Pia unaweza ukapitia Mlumba Focus. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu, kulike pamoja na kushare, ili mradi tu wewe uweze kuwa wa kwanza kupata video. Kwa hiyo usisahau kupitia Mimi Enoki, pia unaweza ukapitia Mlumba Focus, afu then pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mbeya Conscious, ukiwepo na DJ wako mkali ambaye naitwa Golden Platnumz. So maneno ya kuambiwa, tunavyokumbuka wiki iliyopita iliishia ni pale ambapo sasa Ndende ameweza kumvamia mke wake, kwa sababu naye mapenzi yalikuwa yakimuuma sana na roho ilikuwa ikimuuma sana, mke wake ameolewa. Kwa hiyo naye alikuwa akiumia vile vile kama jinsi alivyokuwa akiumia bwana Mtawala, kwa sababu tukitizama Ndende ndo aliweza kumuoa Mariam ambaye alikuwa ni mke wa bwana Mtawala, na bwana Mtawala naye pia akaweza kujikuta ameoa Bidun, ameoa kuto kufahamu, ameweza kuoa tena mke wa bwana Ndende. Kwa hiyo ni sasa naweza nikasema ni mchezo ambao ulichezeka ni wa kubadilishana wake. Kwa hiyo Ndende pia naye alikuwa akimpenda sana mke wake, na alipofika kule sokoni alileta ugomvi kwa bwana Mtawala, lakini tunaweza kupata kuona kwa dada yetu Tausi bado akiendelea kuwa mgonjwa sana, na dada ndugu yake ambaye alienda kumuomba msamaha au kwenda kumuita Mzee Sanadi ili aweze kwenda kumsamehe Tausi kwa sababu ya matatizo ambayo ameyapata, na Tausi bado alikuwa ni mgonjwa sana. Kwa hiyo Mzee Sanadi alichofanya kitu ni kufika katika nyumba ya kina Tausi na akamkuta kweli Tausi ni mgonjwa, na baadaye ndugu zake wakajaribu kumuomba sana Mzee Sanadi ili mradi tu aweze kumsamehe Tausi, lakini Mzee Sanadi aliongea maneno makali sana kabla ya kumsamehe. Ila upande wa pili utaweza kutizama ambako utamuona ndugu yetu Ikram akiwa yupo anakula bata, akiwa yupo nafikiri ni mpenzi wake yule, kwa sababu hatukuweza kutambua vyema, lakini tulimwona yupo Ikram akiwa na pacha wake ambaye ni kijana wake wa kazi na pacha wake na Kobelo. Kwa hiyo walikuwa wako wanazunguka zunguka na kula bata. So tukirudi upande mwingine tunaweza tukaona sasa kule sokoni ugomvi mkubwa umeweza kuibuka baina ya bwana Mtawala na huyu Ndende, kwa sababu Ndende alionekana naye kuleta ugomvi kama vile vile bwana Mtawala alivyowafanyia mwanzo siku ile alipoenda kuwaletea vurugu katika supermarket. So naye Ndende ilimuuma sana, lakini pale ukatokea ugomvi kidogo, na mwisho ukatokea ni maneno tu ya kutishiana. Lakini tukirudi kijijini kule tunaweza tukapata kumtizama Nyamisi akiwa yuko na mama sasa, na mama naye ameweza kuwaka kweli kweli, kwa sababu hawezi kuelewa sana ya mwanaye eti kwamba mwanaye amemwambia kwamba akachukue talaka kwa Mwinyi Mkuu, lakini mama alikataa na akaambia yeye kwa utu wake mzima hawezi akasapoti swala la kipumbavu kama hilo, yaani kwamba yeye aende akamchukulie mwanaye talaka. Kwa hiyo hiyo kitu itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake, na yeye hawezi akaafikiana na hilo mwanaye kuweza kuachika, kwa sababu anachojua yeye mwanaye ameolewa. Lakini mwanaye alilia sana na alijisikia vibaya, na akamuuliza mama yake, je, mama, hivi wewe kama baba kweli ungekuwa humpendi ungeishi naye? Lakini tukiweza kurudi upande mwingine huku tutaweza kumuona sasa bwana Adam akiwa yupo na shangazi yake na Bakari, wamekaa wanapiga stori. Lakini sasa Adam yeye, yani nia yake kubwa ilikuwa ni kwamba bado naye anateswa na mapenzi vile vile tu, kwa sababu mapenzi yake ambayo yanayoteswa ni anampenda sana Mariam. Sasa akawa anamwambia dada hapa kwamba yawezekana kwamba labda hata kama angemfanyia mpango tu ili mradi aweze kumpata Mariam, kwa sababu bado moyoni mwake anampenda sana Mariam. Lakini tunaweza tukamuona Mzee Sanadi huku amecharuka sasa, anawaambia mabinti ya kwamba huyu binti mimi alinidharau sana na nilipomwambia nitakufanya kitu, lakini alihisi ya kwamba sitoweza kumfanya kitu chochote, na akasema kwani mimi Mungu, kwani dini. Lakini mzee alimsifu sana kwa maneno yake, na tunaweza tukapata kuweza kuendelea kutizama kupitia linki iko chini hapo,